Watu wa Moffat wakiwa wanashirikiana na UDART baada ya maagizo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku hii ya leo wameingiza mabasi mapya kuanzia Kimara mwisho mpaka Kariakoo. Ayo TV imeshuhudia wananchi wakiwa wamepanga foleni katika eneo hili na wakiwa wanaingia kwenye mabasi hayo mapya, huku mkurugenzi mkuu wa UDART Kinamba akiwa anasimamia zoezi zima.
Naitwa Nikodemo Emmanuel, natokea Kimara naelekea Kariakoo.
Na shughuli za Kariakoo kutoka Kimara Kariakoo ni shughuli zako za kila siku?
Ni shughuli zangu za kila siku.
Unaionaje leo hali katika huduma hizi za mwendokasi?
Hali ya leo kwa kweli inaridhisha. Naona magari yanaongozana na pishana, na kwa kweli hii hali tunaifurahia kwa sababu hapa awali tuliteseka sana na mwendokasi. Lakini kwa sasa hivi naona kituo kinaridhisha, watu wapo wachache, gari likija watu wanapanda na kuondoka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutujali sisi wananchi wake.
Mlikuwa mnachukua muda gani kusubiri hapa kupanda gari?
Mimi binafsi nilikuwa nakuja hapa saa 12 kamili, naondoka saa 3. Kwa hiyo ndo ilikuwa sio muda wangu wa kuamka. Kwa hiyo sasa kulingana na changamoto za usafiri huwa naamka saa kama hizo saa 1:30, saa 2 ili nikute angalau kituo kimepungua, lakini leo naona hali ni nzuri kabisa na nafurahia hii hali. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Samia kwa kutupigania sisi wananchi wake.
Kwa majina naitwa Humphrey Sebastian, naishi hapa pa Kimara. In short, mimi nafurahi kuona magari mapya, maanake yale magari ya zamani yalikuwa yanatutesa sana. Yaani tulikuwa tunapata shida sana, mara watu wapitie madirishani, mara watu waumizane, wengine wazimie, watoto wa shule. Jana imetokea mtu amezimia, mtoto wa shule pale. Kwa hiyo ibidi atolewe nje kwanza apewe huduma ya kwanza ili watu ndo safari iendelee. Tukawa tumesimamishwa maanake tumechelewa safari. Kwa hiyo in short tunashukuru, tunapenda sana tuone Mheshimiwa Mama Samia aongeze magari zaidi haya sana.
Ulikuwa unapoteza muda kama saa ngapi hapa kusubiria gari?
Mtu alikuwa anaweza kufika hapa saa 12 kamili, unatoka hapa saa 2:30. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mimi muda mpaka ndio maana ukiniona mimi nilikuwa nishazoea naamka nyumbani saa 2 ndo naanza kutoka nyumbani kuja hapa kwa ajili ya magari. Najua kwamba magari nitachelewa. Siwezi kuja hapa saa 12 nitapoteza muda.
Leo umekuja lisali moja kabla.
Leo nimekuja saa moja kabla ili niwahi. Na mimi nimeshuhudia magari mapya, nafurahi na enjoy sana. Chalamila aendelee kutupambania aisee.